Na ugumu wa mazingira yenyewe huku, ni vizuri sasa wakati umefika tuwe tuna hospitali kubwa ya kiwilaya ndani ya Tumbatu. Ninazo habari kwamba wakati mwingine watu inabidi wasafirishwe kwenda upande wa pili, na wakati mwingine vyombo vya kusafirisha havipo au hali ya hewa ya bahari inakuwa ngumu, watu wanapoteza maisha. Tuwe tuna hospitali ambayo hata upasuaji utafanyika huku huku. Kwa hivyo ahadi zangu kwa Mheshimiwa Mwakilishi ilikuwa moja ni hospitali yenye hadhi ya kiwilaya inayofanya upasuaji ili tumalizie huduma za afya huku huku bila kulazimika kwenda kuvuka maji. Na la pili ni barabara. Barabara nimekubali na Wizara ya Ujenzi wameshaweka kwenye bajeti, fedha tutazitafuta, barabara hii tutaijenga kwa kiwango cha lami. Jambo lingine ni swala zima la maji. Ninazo taarifa kwamba maji ya Tumbatu huku yanatokea upande wa pili, lakini yanasukumwa moja kwa moja, hakuna sehemu ya hifadhi. Kwa hivyo pampu zikiharibika huku hakuna maji, na ndio maana tumefanya makusudi ya kujenga tangi jipya la lita milioni 1 kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba wakati wote kunakuwa kuna maji yanayohifadhiwa, ili ikitokea hitilafu ya pampu basi huku maji yasikosekane kwa kipindi kirefu. Kwa hivyo ndugu zangu, hiyo kazi tutaifanya leo ya kuweka jiwe la msingi, na nataka niseme kabla hatujafika huko kwenye kuweka jiwe la msingi, mkandarasi anayejenga tangi lile kwa kweli ameteremsha sana bei, hatukutegemea. Wazabuni waliotoa bei zao walikuwa wako juu mno, ndio tukampata huyu ambaye alisema mimi kwa Tumbatu nitajitolea, sio katika hili nitafanya huduma, sifanyi kama biashara. Kwa hivyo tumpongeze kwa kazi hiyo, lakini nataka nikwambieni kwamba kwa kutoa yeye msaada kwetu, na sisi tutaona jinsi gani haya mambo mengine tunayotaka kuyajenga tumshirikishe yeye pamoja na chuo cha mafunzo ili watujengee hivi vingine tulivyovizungumza. Katika mambo tuliyoyapanga ya ahueni ya fedha za Uviko, moja tumelipanga la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ni matarajio yangu na natambua kwamba hapa Tumbatu walio wengi ni wavuvi. Kwa hivyo uko mpango maalum ya kuwawezesha wavuvi kwa zana za kisasa. Uko mpango maalum wa kuwawezesha wajasiriamali kupata mikopo ambayo haina riba. Naomba tuchangamkie fursa hizi ili tuweze kujiondoa na umaskini unaotukabili. Leo nimefika hapa Tumbatu na mimi nimeona hali ilivyo huku na ugumu wa usafiri. Kwa hivyo nimezungumza na mkuu wa mkoa, nimesema sasa vile vile wakati umefika wa kujenga gati nzuri ya kuhakikisha kwamba vyombo vya usafiri vinavyokuja huku ni vyombo vya uhakika zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu wa Tumbatu, nakushukuruni sana kwa imani yenu kwetu. Katika uchaguzi mlituchagua kwa kura nyingi, na leo nimekuja kusema haya tunayoyaona ni mwanzo tu wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na yote niliyoyazungumza, iwe kwenye barabara, iwe kwenye afya, iwe kwenye elimu, iwe kwenye mambo mengine yote, maji, umeme na kadhalika, hakikisheni kwamba utekelezaji wake utafanyika katika muda mfupi sana, kabla wakandarasi hawa wawili, huyu wa chuo cha mafunzo na huyu mwingine ambaye ameanza ujenzi, kabla hawajaondoka. Maana sitaki waondoke alafu waje tena. Maadamu vifaa vyao viko huku, basi waendelee na ujenzi wa yale mambo mengine tunayoyataka. Na hapa mawaziri mpo, nataka nikwambieni kabisa. Moja, wamesema wao kokoto zinazoletwa hapa zinatoka Dar es Salaam, sio za hizi za hapa hazifai. Mchanga wanaoleta wao unatoka Dar es Salaam, huwa hapa haufai. Kwa hivyo wameomba kibali cha kuleta mchanga ule wa Dar es Salaam tani 1800.
Hicho kibali muwape kesho, wapate kibali hicho. Walete mchanga kutoka Dar es Salaam, hii kazi iende imalizike mara moja. Na upande wa umeme nimesikia tena wizara ndio hiyo hiyo. Upande wa umeme nimesikia kuna changamoto hapa ya kufikisha umeme unaotakiwa. Hakikisheni ZECO wapo hapa, nimemwona yule mkurugenzi asubuhi. Upo pale Mshenga. Hakikisheni umeme unaohitajika hapa ufike mara moja. Ili hii kazi ikamilike, na wakati tangi lishakuwa tayari basi tena isiwe changamoto tena umeme. Hiyo itakuwa hatujafanya kitu cha maana. Tuhakikishe mahitaji yao wanayohitaji wanapata mara moja na umeme unapatikana hapa ili kazi hii ikamilike.